Ndugu wa karibu kabisa ambao ni mjomba, baba mdogo, anapokuja na wale watoto sio salama. Kwa dunia sasa usalama ni mdogo. Watoto hao tunawafundisha kwa hekima kwamba jitahidini watoto muwe mnaelewa. Fika nyumbani, hebu omba, hata muombe mama. Kwa mimi napenda nilale sebuleni. Kwa nini? Kwa sababu akilala sebuleni kwenye kosi mbona panatosha. Na ukienda kulala kitanda kimoja amekuja huyo mjomba unaruka. Hao ndio ambao wamebainika kuwa ndio ambao wamekuwa wakiwaharibu pia watoto. Na dunia sasa hivi kwa sababu ndio mwelekeo ulivyo sasa, wazazi wanatakiwa wachukue tahadhari hasa kwa watoto. Mambo ya kusema ndugu sio mambo ya kuyazingatia sana. Kwa sababu huyo bwana ni baba yake mdogo, huyo ni mjomba wake, huyo ni anko wake, huyo ni binamu. Hapana. Hebu watoto walale sehemu yao, wape usalama watoto. Yule ambaye unadhani kwamba ndio usalama huko, mtoto akiharibikiwa tu ujue kabisa kumrudisha kwenye hali yake ya kwanza yule iliyo salama ni ngumu, sio rahisi.